Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Komenti yako ni muhimu kweli kweli.
Asante Magina Kiswara, Ramadhan Sudi, Benjamin Peleka, Jamila Muhammad, Mwanabucheki pamoja na Gamael Firbet. Nawe pia unaweza kutuandikia.
Asante kwa kutuandikia. Tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket
ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni madini kuimarisha kimkakati dira 2050. Kitila asema yatatumika kupunguza umasikini. Mavunde atangaza neema dhamana za mikopo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwigulu agiza waliochukua mafuta wakamatwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. EAC yapata bilioni 24 kukabili Ebola Mpox. Habari katika ukurasa wa 3. Wananchi wasifu ushuru kamari, mashine za kucha. CCM yaeleza tija bajeti ya serikali 2026/2027. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Aliyejifanya msaidizi wa rais adaiwa kutapeli bilioni 1.4. Habari katika ukurasa wa 5. Walinzi TANESCO wahasibu mbaroni wizi betri za milioni 32. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. TanTrade yatangaza fursa soko la bilioni 44 Uturuki. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mfanyabiashara aliyebaka mwanafunzi afungwa miaka 30. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimuonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kulia akiwa na waziri wa madini Anthony Mavunde wakati ukionyesha vitabu vyenye taarifa ya mapendekezo ya kuendeleza wachimbaji wadogo nchini iliyowasilishwa na timu ya wataalamu iliyoundwa kushauri Wizara ya Madini namna ya kuendeleza wachimbaji hao kiuchumi Dar es Salaam jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatari mizigo usiyojua, watumishi 41 wa mabasi wanaswa mtegoni tangu 2025. DCEA yashtuka yaanza mkakati kuelimisha umma, yasisitiza mbebaji hakikisha anafahamu alichokibeba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Aretas Lyimo ikisema hakikisha unatambua unachobeba kinatoka kwa nani na kinaelekea kwa nani. Kifurushi unachodhani ni cha kawaida kinaweza kubeba dawa za kulevya na kubadili maisha yako kwa matokeo rahisi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mifumo tozo za maegesho da yaibua malalamiko, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Mnyika ataja agizo la Lissu msigo wa umbaradhi Iringa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche akizungumza na wananchi wa Iringa mjini katika mkutano wa hadhara uliofanyika viwanja vya Mwembe Togwa jana. Kihongosi aituhumu Chadema kwa vurugu ya mjibu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kesi ya ubunge wa Baba Levo rasmi Jumatatu, habari katika ukurasa wa 21. Mbunge Ndoinyo kuhamisha watu pekee si suluhu Ngorongoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Nipashe Mwanga Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni HECHE afichua udhaifu ziara ya mawaziri mikoani, ashangaa waziri mkuu kutatua migogoro ya ndoa, adai ni dalili ya kushindwa kwa mfumo wa uongozi. Kiongozi mstaafu CCM amjibu ACT, NLD, CUF watia neno. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche, lakini pia na viongozi wengine akiwemo Dayo Hassan Dayo wa NLD, Yusuf Mirambo wa CUF, ACT Wazalendo pamoja na mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa wa Shinyanga Mohamed Mbonde. Tanzania yajipanga kuandika historia ya upandikizaji moyo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. JKT yawaita walioshindwa kuripoti kambi walizopangiwa. Tunaomba vijana wote walioshindwa kuripoti katika kambi walizopangiwa kutokana na umbali waende kambi zilizo karibu, isipokuwa hizo zilizoainishwa hapo juu. Brigedia Jenerali Mnyani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Vijana zaidi ya 1000 kunufaika ajira za China, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania inavyozidi kung'ara diplomasia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 pamoja na ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mzalendo Jumapili ya leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM ya tamba ni kwa maendeleo makubwa ya kisekta, kiongozi asema chama kinaridhishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Bajeti 2026/2027 kutekeleza miradi iliyokwama Mwigulu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Nguvu mpya kuwainua wachimbaji wadogo, habari katika ukurasa wa 3. Filamu kifurushi gumzo kuzuia dawa za kulevya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kampeni kadi nyekundu kuzuia ajira kwa watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wema Sepetu mambo safi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Dr. Samia ataka jamii iwajibike malezi ya watoto. Sheria milk kuchochea ukuaji uchumi wadau, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Serikali yapongezwa kuwekeza sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa pili. Sera mipango izingatie mahitaji ya watoto, waziri ana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Tanzania yaimarisha utayari kukabiliana na Ebola, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Araghchi asema makubaliano na Marekani yako karibu kufikiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha ya Dube, Yanga ya usogelea ubingwa ikifumua Mashujaa, matokeo ikiwa ni Mashujaa 0 Yanga Sports Club 2, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili na watatu. Simba Sports Club Pamba, vita ni ile ile, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni hii leo KMC Complex. Michezo mingine ni Prisons dhidi ya Dodoma Jiji. KVZ ilivyoweka rekodi ikitoa ubingwa Zanzibar, habari katika kurasa za ndani. Vijimambo vya kombe la dunia, Austria dhidi ya Uturuki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. FIFA World Cup leo Jumapili ni Ujerumani dhidi ya Curacao, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Wema mzazi mpya mjini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma lenye limeandika Yanga yajikita kileleni. Timu ya Yanga imezidi kujikita kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuifunga Mashujaa FC kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Tanzania Kenya zaanza vyema CECAFA, habari katika kurasa za ndani. Pochettino ahidi makubwa Marekani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wema Sepetu ajifungua mtoto wa kiume, habari katika ukurasa wa 21. Ronaldo atema cheche, habari katika ukurasa wa 22. Habari picha ikimwonyesha kiungo wa Yanga Max Nzengeli kushoto akijaribu kumtoka kiungo wa Mashujaa FC Samuel Onditi katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma jana. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo lenye limeandika Yanga mbele kwa mbele, habari katika ukurasa wa 19. Idadi ya point ilizovuna timu ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara ni 63. Simba Pamba mechi ya kiume, habari katika ukurasa wa 19.
Jimenez na fuvu la kichwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Mzee Onyango azikwa, habari katika ukurasa wa 19. Mastaa 20 wapya wanaotarajiwa kutikisa kombe la dunia 2026, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika Wema Sepetu mambo safi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Mwamuzi wa England achomolewa kombe la dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Msigwa ataka kasi ujenzi wa uwanja Dodoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Mzalendo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.